Katika historia ya Tanzania kuna majina yanayong'aa kuliko wakati. Miongoni mwa majina hayo ni jina la Benjamin William Mkapa, mwanahabari, mwanadiplomasia, mpatanishi na rais aliyejenga misingi ya uchumi wa kisasa wa Tanzania. Safari yake ni hadithi ya uadilifu, maono, ushupavu na pia changamoto nzito zilizotikisa uongozi wake. Karibu katika makala hii tuangazie maisha ya mmoja wa viongozi wenye ushawishi mkubwa Afrika Mashariki.
Kama tulivyoahidi, tutaendeleza mageuzi ya kisiasa nchini kwa lengo mahususi la kuhakikisha demokrasia inaota mizizi katika jamii, inakuwa na maana katika maisha ya watu wetu, na si jambo tu la bendera kufuata upepo, na hasa upepo wa magharibi.
Benjamin William Mkapa alizaliwa tarehe 12 Novemba mwaka 1938 Lupaso, kijiji kidogo wilayani Masasi huko Mtwara. Baba yake alikuwa mwalimu, mtu wa maadili, mkali na mwenye kulea watoto wake katika maadili mema. Kama ilivyo kila familia bora, basi kuna mama bora. Mama yake na Mkapa alikuwa nguzo ya upendo katika familia yake. Ndani ya mazingira hayo, mtoto Mkapa alijifunza nidhamu, uaminifu na thamani ya elimu. Na hapo ndipo safari yake ya elimu ilianza, ikiwa chini ya uongozi wa malezi mema ya wazazi wake. Safari yake ya masomo ilimfikisha St. Francis College hapo Pugu, kisha Makerere University ambako alisomea Bachelor of Art in English na baadaye akahitimisha Masters in International Affairs huko Columbia University, Marekani. Huko ndipo alipojifunza kwamba maneno yana nguvu na yanaweza kubadilisha chochote kuwa uhalisia, na baadaye nguvu hiyo hiyo ndiyo aliyotumia na iliyomfikisha katika uongozi wa taifa la Tanzania. Miaka ya 1960 hadi 1970, Mkapa aliibuka kama mmoja wa wanahabari makini zaidi nchini Tanzania kuwahi kutokea, akifanya kazi kama mhariri wa The Nationalist, mhariri na mtendaji wa Daily News na msemaji wa serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika kipindi hicho alijulikana kwa uandishi makini, uchambuzi wa kina na uwezo wa kusimamia hoja bila kuyumbishwa na mtu yoyote. Mkapa alikuwa hodari wa kujenga na kutetea hoja. Mfano, wakati wa mjadala wa Azimio la Arusha, Mkapa alitumia mamlaka yake ya uhariri na uhodari wake kuielezea kwa kina falsafa ya kujitegemea, kitendo kilichomfanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kumwamini kama mtu wa kupokea majukumu mazito ya kitaifa. Kutokana na umakini wake, Nyerere alimpa majukumu mazito ambayo ni miongoni mwa majukumu machache waliowahi kupewa viongozi wakati huo. Mwalimu alimpa majukumu ya kuwa balozi Marekani, balozi Canada, waziri wa habari, waziri wa sayansi na teknolojia na waziri wa mambo ya nje wakati huo. Katika wizara ya mambo ya nje, uwezo wake ulijidhihirisha kimataifa. Alisimamia majadiliano muhimu ya kikanda na kutetea msimamo wa taifa la Tanzania katika masuala ya ukombozi wa kusini mwa Afrika. Mnamo mwaka 1995, Tanzania ilipokuwa ikibadilika kutoka ujamaa kwenda soko huria, Chama cha Mapinduzi CCM kilimteua Benjamin Mkapa kugombea urais. Alishinda na kuwa rais wa tatu wa Tanzania. Akiwa rais, alikuta taifa likipambana na mfumuko mkubwa wa bei, kufa na kuzorota kwa mashirika ya umma, madeni ya kimataifa, uwekezaji mdogo na taasisi dhaifu za kifedha. Pamoja na changamoto zote, Mkapa aliahidi mageuzi, uwazi na uwajibikaji.
Nchi yetu ina maliasili nyingi. Tutaweka mazingira mazuri ya wananchi kutumia maliasili hizo ikiwemo ardhi, bahari, maziwa, mifugo na madini. Katika kufanya hivyo, tutaweka mkazo katika kuwapa wananchi uwezo wa elimu na ujuzi na uwezo wa mitaji. Elimu, afya, maji safi, miundo mbinu na ushirika ni mambo yatakayotiliwa mkazo mkubwa katika kujenga uwezo wa wananchi kujitegemea na kujiendeleza.
Kama alivyoahidi, nyakati za mwanzoni mwa uongozi wake, Mkapa alifanya mapinduzi ya kiuchumi, yaani economic reforms. Akiwa na ushauri wa IMF na World Bank, alianzisha ubinafsishaji wa mashirika zaidi ya 300, mageuzi ya sekta ya benki, mfano kuzaliwa kwa NMB mpya na kuifanya CRDB kuwa mpya kabisa wakati huo. Aliandaa mfumo wa ushuru wa kisasa Na hapo ndipo TRA iliboresha ukusanyaji wa kodi maradufu ya ilivyokuwa hapo mwanzo. Alifanya pia uwekezaji mkubwa wa nje, mfano kiwanda cha saruji cha Twiga Cement kilipoingia mikononi mwa wawekezaji, uzalishaji uliongezeka, bei ikapungua na soko la ujenzi likaanza kukua kwa kasi. Alianzisha misingi ya uwazi na uwajibikaji. Pamoja na hayo, mafisadi walikuwepo toka zamani na Mkapa hakufanya mzaha wakati wa swala zima la kupambana na mafisadi. Katika mapambano hayo, Mkapa alianzisha sheria ya manunuzi ya umma. Pia alianzisha PPRA na ukaguzi mkali wa CAG. Na wakati akitekeleza majukumu yake hayo, alikuwa na kauli iliyokuwa maarufu sana wakati huo. Alipenda kusema, uongozi ni dhamana. Ili taifa likuwe kiuchumi, ni muhimu taifa hilo liwe na miundombinu bora, na serikali yake haikuwa nyuma kwenye swala hilo. Ilijikita katika kuwekeza katika barabara kuu za kitaifa, mfano barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, Morogoro hadi Dodoma ziliboreshwa wakati huo. Upanuzi wa mawasiliano, ambapo aliboresha taasisi ya mawasiliano ya TTCL na matumizi ya simu za mkononi yalianza kukua kwa kasi nchini Tanzania. Ujenzi wa shule na hospitali kupitia mkakati wa mwaka 2000 na 2005. Pamoja na kufanya maboresho mengi, Mkapa hakuwa kiongozi wa majigambo na hakupenda kabisa uongozi wake usifiwe kuliko ule aliyoukuta.
We have transitions of government in African countries, sometimes after 10 years, sometimes after 5 years. But one of the problems you find is that when a new government comes, it thinks that all that was done by the previous government is no good. They must start afresh. It's impossible. So if you have no element of continuity at all, you have problems, no development, no transformation. Sometimes you even take the transformation process backward. Exactly. Anyway, one of our leaders told us in Tanzania, he said in Swahili, "Kila zama na kitabu chake." Every government has its own book, you know? But that does not mean that the previous book has no relevance to the book that you are writing now. This has to be stressed. I have spoken too much. Thank you very much.
Thank you so much. A round of applause.
Mkapa alisaini na kusimamia mikataba yenye matokeo makubwa kwa Tanzania, ikiwemo mkataba wa East African Community Treaty wa mwaka 2000 ambao alihusika kurejesha East African Community mpya, hatua iliyoanzisha soko la watu milioni 200 Afrika Mashariki. Mkataba mwingine Multilateral Debt Relief Initiative ya mwaka 2005 ambapo Tanzania ilifutiwa zaidi ya bilioni 3 za madeni na ikatoa nafasi kwa bajeti kuelekezwa kwenye miradi ya elimu na miundombinu. Mikataba mingine ni Bilateral Investment Treaties ambapo nchi kama UK, German, China ziliwezesha miradi kama kiwanda cha Bakhresa, uwekezaji wa ubalozi wa China na TANESCO Grid Expansion miaka hiyo. Mkataba mwingine ni SADC Peace and Security Protocols ambapo Tanzania ikawa nguzo ya usalama wa kikanda. Kila kizuri hakikosi kasoro na ukosoaji. Ingawa sera na mikakati yake ilikuza uchumi, kwa upande mwingine ilileta madhara makubwa kwa Watanzania, na baadhi ya madhara yalionekana mapema tu, ikiwa ni pamoja na viwanda kufungwa, ukosefu wa ajira, kwani viwanda vingi vilikuwa chanzo cha ajira kwa watu wengi, mashirika kuuzwa kwa bei ndogo na baadhi ya wawekezaji kutokutekeleza ahadi zao. Mfano, viwanda kadhaa vya nguo kama Urafiki viliporomoka baada ya ubinafsishaji. Sambamba na hilo, kuna matukio makubwa yaliyokosolewa vikali wakati wa uongozi wake, mfano skendo ya Richmond ya mwaka 2006. Ingawa ilitokea baada ya kustaafu, jina lake lilijikuta likitajwa kwa sababu maandalizi ya mradi yalikuwa mwishoni mwa utawala wake. Hili lilizua mjadala mkubwa, hususani usimamiaji wake katika sekta ya nishati. Bila shaka utakuwa unakumbuka kilichotokea Zanzibar mwaka 2000 hadi 2001, ambapo baada ya uchaguzi wa mwaka 2000 maandamano na vurugu zililipuka huko Pemba na zaidi ya watu 30 walifariki. Serikali yake ilikosolewa kwa kutotumia njia mbadala za amani, kutokomeza ukatili wa haraka na baadhi ya madai kwamba uchaguzi haukuendeshwa kwa uwazi wa kutosha. Hata hivyo, alisaidia baadaye kusukuma mwafaka na maridhiano kati ya CCM na CUF miaka hiyo, hali iliyopelekea kurejea tena kwa amani na utulivu.
Baada ya kuongoza kwa uadilifu na uaminifu mkubwa, hatimaye Mkapa alistaafu na alibaki kuwa sauti ya hekima ya Afrika. Akiwa mstaafu, alifanya mambo mengi na kukumbukwa kama mpatanishi mkubwa wa mgogoro wa Burundi, mjumbe wa amani wa Afrika Mashariki, mwandishi wa vitabu, mshauri wa viongozi vijana na msemaji wa masuala ya uchumi Afrika. Kama mwandishi, kabla ya kufikwa na umauti, Mkapa alifanikiwa kuandika kitabu alichokiita My Life, My Purpose. Na katika kitabu hicho Mkapa alieleza sababu tatu kwa nini alikiandika. Sababu hizo ni kuweka kumbukumbu sahihi za maisha yake na uongozi wake, kujibu ukosoaji hususan kuhusu ubinafsishaji na mgogoro wa Zanzibar, kutoa somo kwa viongozi vijana kuhusu maadili, uamuzi mgumu na uzalendo. Kama umepata bahati ya kusoma kitabu hicho, hongera sana. Ila kama hukupata nafasi ya kukisoma, basi kwa ufupi acha nikwambie kinahusu nini hasa. My Life, My Purpose ni simulizi ya maisha yake kutoka Lupaso hadi Ikulu, maamuzi magumu aliyoyafanya, mafanikio, makosa, diplomasia na falsafa yake ya kazi inayosema uongozi ni dhamana inayohitaji uadilifu, si utukufu. Tarehe 23 Julai mwaka 2020, taifa lilipata msiba mzito. Mkapa alifariki jijini Dar es Salaam na mazishi yake yalifanyika kitaifa huko Masasi na kuhudhuriwa na viongozi kutoka Afrika nzima. Anaendelea kukumbukwa kama mjenzi wa uchumi wa kisasa, mpenda amani, mwanadiplomasia bora, kiongozi mwadilifu na mwanafunzi mwaminifu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Benjamin William Mkapa hakuwa mkamilifu, lakini aliamini katika kazi, uwajibikaji na kufanya maamuzi magumu hata kama hayatamfanya apendwe. Alijenga taasisi, alirudisha nidhamu serikalini na alisimama imara wakati taifa lilihitaji mwelekeo. Leo tunapotazama safari yake, tunajifunza jambo moja muhimu, ambapo uongozi si hadhi, ni huduma, ni uamuzi wa kubeba mzigo wa taifa pale ambapo wengine wanapotaka kuutupa. Asante kwa kutazama EZU Media. Kumbuka kusubscribe kwa makala nyingine za kihistoria na viongozi wa Afrika. Msimuliaji wako ni mimi Ndaki William.